Mambo vipi mtu wangu, karibu kwa ajili ya kupeana zile update za kimichezo. Kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili, ambapo sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa kuelekea msimu wa 25 na 26. Hivyo sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Baadhi ya taarifa nyingi za usajili wa Simba, usajili wa Yanga tulikuwekea hapa. Kwa wale ambao wamesubscribe channel hii utakuwa umepata taarifa hizo. Kwa wewe ambaye hujasubscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utaupata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha msingi gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii, na kila taarifa ya usajili ambao utakuwa unadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, leo nimekuandalia taarifa hii hapa kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Juzi kati Yanga ulimtambulisha Balla Moussa Conte, kiungo huyu kutoka kwa klabu ya CN Sfaxien pale nchini Tunisia. Ni miongoni mwa viungo ambao pia Simba walikuwa wanawahitaji, lakini Yanga wakaweza kuwazidi kete Simba na kuipata saini ya Moussa Balla Conte, moja kati ya sajili ambazo mashabiki wa Simba ziliwaumiza sana kumuona Balla Conte akielekea upande wa pili, yaani Jangwani, na mashabiki wa Yanga wakawa wanawazomea mashabiki wa Simba na kuambia bana, nyie hamna pesa. Lakini jambo ambalo huenda likaenda kuwaumiza sana mashabiki wa Yanga ni kumuona Faisal Salum pamoja na Pacome Zouzoua wakitua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ndio maumivu makali ambayo watakutana nayo mashabiki wa Simba baada ya Pacome na Faisal kujiunga na Simba, na hapo ndipo maumivu yatageuka furaha kwa mashabiki wa Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Mashabiki wa Yanga kwa sasa wana furaha kubwa baada ya kumuona Balla Moussa Conte akielekea mitaa ya Twiga na Jangwani baada ya Yanga kuwazidi kete Simba. Lakini maumivu makali watayapata Yanga endapo Simba watakamilisha usajili wa Pacome Zouzoua na Faisal Salum, ambapo Pacome mpaka sasa bado hajasaini mkataba na klabu ya Yanga, na inasemekana kwamba Simba ndio wanakwamisha dili la Pacome Zouzoua mpaka sasa kwa sababu wana ofa nono ambayo wamemwandalia, na Simba wanataka waipige Yanga kwenye mshono kwa kuinasa saini ya Pacome Zouzoua ili kuweza kutuliza munkali wa mashabiki wa Simba. Kwa upande wa Faisal Salum, Simba nao pia wanataka wawaumize Yanga kwa kumsajili Faisal Salum ambaye mpaka sasa mkataba wake bado una mwaka mmoja na hajafanya mazungumzo yoyote na Azam FC. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Simba mpaka sasa ndiyo anashikilia dili la Pacome Zouzoua kutosaini Yanga, na anashikilia pia dili la Faisal Salum kutoendelea kusaini Azam. Endapo Simba watafanikiwa kuwanyaka mandinga hawa wawili ama mashine hizi mbili, Pacome Zouzoua na Faisal Salum, basi Simba watakuwa wamewapiga Yanga kunako mshono na maumivu yatakuwa makali sana Yanga kushuhudia Pacome Zouzoua kipenzi chao akisaini mitaa ya Msimbazi, na Faisal Salum pia naye walikuwa na muhitaji naye pia akisaini mitaa ya Msimbazi. Hizi ndio taarifa ambazo huenda zikawa na maumivu makali kwa upande wa Yanga na mashabiki wa Yanga wakishuhudia kwa macho yao mawili Pacome Zouzoua pamoja na Faisal Salum wakitua kunako mitaa ya Msimbazi. Nadhani hata usajili wa Balla Moussa Conte ambao mashabiki wa Yanga wanatamba, wanatembea kifua mbele baada ya kuona kwamba Simba wamefeli kuipata saini ya Balla Moussa Conte, na ndivyo maumivu yao watayapata mara nne zaidi wanaoyapata mashabiki wa Simba juu ya Balla Conte kwa mashabiki wa Yanga ambao watashuhudia Faisal Salum pamoja na Pacome Zouzoua ambao mpaka sasa hawajasaini kwenye timu zao kutokana na ofa za Simba ambazo zipo machoni mwao. Hizi ni taarifa ambayo hupaswi kuikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Simba walishakamilisha usajili wa winga mmoja mwa Ivory Coast. Taarifa hiyo itakujia hapa siku si nyingi na muda si mwingi. Kwa upande wa Yanga wao wameshakamilisha sajili za wachezaji watatu na muda si muda wowote kuanzia sasa Simba, Yanga watatambulisha wachezaji wapya wa kimataifa kuelekea msimu ujao wa 25 na 26 ambapo tayari dirisha la usajili lipo wazi. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Kila taarifa ya usajili ambayo unadondosha humu ndani hutakiwi kuikosa. Ili usikose taarifa hiyo, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakufikia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Sisi kwa sasa tuko hapa kwa ajili yako. Baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, kwa sasa ni taarifa za usajili tu. Leo tulikuletea taarifa hii hapa. Endapo Simba watakamilisha usajili wa Pacome Zouzoua na Faisal Salum, basi Yanga watakuwa na maumivu makali baada ya furaha yao inayoendelea kwa sasa kumpata Moussa Balla Conte ambaye pia alikuwa anahitajika kunako klabu ya Simba. Hivyo Simba wamepanga kuipiga Yanga kwenye mshono kwa kukamilisha usajili wa Faisal Salum na usajili wa Pacome Zouzoua ambao mpaka sasa wote hawa wawili, Faisal hajasaini mkataba kuendelea na Azam sababu ni Simba, na Pacome hajasaini mkataba Yanga sababu ni Simba. Hivyo Simba kama watakamilisha usajili wa Pacome pamoja na Faisal, basi Yanga watakuwa katika wakati mgumu na furaha yao ya kumpata Moussa Balla Conte itakufa rasmi. Hizi ndio taarifa za kimichezo mtu wangu. Gusa tu neno subscribe ili taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga uwe wa kwanza kuzipata katika channel yako hii. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani.